Kituo cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Agnes Chipole kilichopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma kimeomba msaada kwa wadau mbalimbali, msaada wa kusaidiwa bima ya afya kwa ajili ya watoto hao, ambapo kituo hicho kina watoto zaidi ya 78 huku mtoto mmoja anakabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa moyo na anahitajika kwenda hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, na kituo hicho kina uwezo wa kumudu gharama za matibabu ya mtoto huyo. Dawati la Jinsia mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana kamati ya kupinga vitendo vya ukatili mkoa wa Ruvuma wametembelea kituo cha kulelea watoto yatima cha Mtakatifu Agnes Chipole kilichopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, na baada ya kutoa msaada wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.9, pia walipokea changamoto ya huduma ya afya ya watoto hao, ambapo kituo hicho kinaomba msaada wa bima ya afya kwa ajili ya watoto hao, huku mtoto mmoja akabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa moyo na anahitajika kwenda hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, na kituo hicho hakina uwezo wa kumudu gharama za matibabu ya mtoto huyo.
Ya kukaa naye tukakuta kwamba kanatoka jasho sana, hakataki kufunga madirisha kanapolala, kalikuwa kanalala na sister. Tukampeleka Peramiho. Kumpeleka Peramiho wakagundua ana matundu mawili kwenye moyo. Tukajaribu kuongea na mhasibu, akasema kwamba kumpeleka kule na sisi anayetunza wagonjwa wetu kule masista, akasema bila bima gharama yake ni kubwa. Kujaribu mhasibu wanamkatalia.
Ya watoto kwa wote pamoja niliona hakuna mpaka sasa, hatuna mmoja hata ambaye tumefaulu kumkatia bima. Wote walio sekondari na walio hapo primary na walio chekechea, hakuna mmoja tuliyekwisha mkatia bima. Wote pamoja kwa jumla yao wanazidi 78.
Odiria Mloso ni mkuu wa dawati ya jinsia mkoa wa Ruvuma, amesema amesikia changamoto ya huduma ya afya ya watoto yatima wa shirika la Mtakatifu Agnes Chipole, na wao kama dawati wametoa kiasi cha shilingi 300,000, lakini wameomba wadau wengine kujitoa na kuwasaidia watoto hao ili waweze kupata bima ya afya na kuondoa changamoto hiyo.
Swala la bima ni tatizo. Sisi kama dawati pamoja na kushirikiana na nyie kama ambavyo mmeona tumeweza kupata kiasi cha shilingi 300,000 tumewaachia. Lakini hicho ni kidogo sana kutokana na idadi kubwa ya watoto ambao wapo. Mimi nawasihi na kuwaomba wadau mbalimbali ambao wako Ruvuma na nje ya Ruvuma. Hapa sister ana namba yake ya simu, kama mtakuwa mmeichukua mkaitoa hewani, watu mbalimbali waweze kutoa kile walichonacho. Hawa watoto ni binadamu kama sisi, lakini wamekosa huduma muhimu kutokana wakati mwingine kwa mapenzi ya Mungu kuwachukua wazazi na wako hapa. Sisi ndio wazazi tuliobaki.
Huko nyuma hali ilikuwa mbaya sana. Wadada walikuwa wana tabia ya kujifungua, wanachukua watoto wanawafunga kwenye mfuko, wanaenda kuwatupa kwenye dustbin. Tumesaidiana sana na jeshi la polisi kutafuta watu wanaofanya yale matendo na kutoa elimu. Saa hizi tunashukuru Mungu, leo ukatili wa kutupa watoto kwenye lambo umekwisha, na hata hapa kuna watoto wawili ambao tuliwaokota kwa mtindo huo. Achana na wale ambao Mungu aliwachukua.
Kama umeguswa na changamoto ya watoto hao, unaweza kuwasiliana na mlezi wa kituo hicho Sister Akwinata Sangeni kwa namba hii 0718312616. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.